Mbona kuongelesha unakaa kimya? Doto. Mbona hivyo lakini?
Hivi mume wangu nikuulize kitu. Mwenyewe unavyojiona unaona una uwezo wa kunirusha mimi roho eti? Hivi hujui kama mimi nimezaliwa nimekuta watu wanarusha roho mtaani kwetu eh?
Nikuulize labda kitu kimoja. Hivi siku tu kamua ukae kimya pasipo kusema kitu chochote, hivi utapungua kitu gani?
Mimi nikae kimya? Labda nitakuwa naumwa au nimekufa, maana mimi hobi yangu kuongea mwenzio.
Kwa hiyo ulivyokuwa unasema na kurusha roho ulikuwa unamaanisha nini?
Hivi mwenyewe ulivyokuwa umekaa na yule mama yule waziri, mnaongea wenyewe umejiachia, ukajua mimi nitaona wivu eh? Alafu mlikuwa mnaniuzi kitu hiki kimoja, vile vingeza vingeza vyenu, sijui yes no, sijui what this, sijui nini. Ai.
Kwa hiyo wewe ukahisi mimi nilikuwa na kurusha roho.
Ndio. Na kwanza pati yenyewe hata sijaipenda. Pati gani? Nyimbo za kizungu, mara sijui macharanga. Ha! Hata kupiga rusha roho. Ah. Siku nyingine mwenzangu utaenda peke yako kwenye hizo pati zenu. Siziwezi kabisa.
Sasa nitaenda vipi mwenyewe? Ha? Wewe ndo mke wangu. Sehemu yoyote ambayo mimi naalikwa lazima tujumuike pamoja. Ha? Sasa inakuwaje mheshimiwa waziri anaenda sehemu bila kuambatana na mkewe? Hiyo kitu hai make sense.
Baba, si una rafiki zako wewe, kuna mawaziri, kuna wafanyakazi wenzio. Leo si ulikuwa umenitenga mimi, leo umekaa nao.
Kiukweli najitahidi sana. Tena sana ku make sure that unakuwa happy, lakini kwangu inakuwa ni nongwa. Hata sijui unataka nini.
Unachokitaka unakijua sana. Nimechoka. Shughuli watu mnakaa kama mko kanisani, shughuli gani hizo? Ah.
Mheshimiwa, sio Doto yule?
Mungu wangu.
Eh?
Mungu wangu.
Ah.
Doto yule.
Ah.
Hivi mwanamke ananitafuta nini lakini mimi? Eh?
Wewe ni tatizo sana.
Sasa namfanyaje huyu?
Mheshimiwa, mimi naona ni bora ukashuka umfuate umchukue tuondoke naye.
Hapana, hebu angalia macho ya watu walivyokuwa wengi wanashangaa.
Mheshimiwa, usijali hilo, ni bora hivyo kuliko ukimwacha.
Nitaumbuka mimi.
Hapana, bora ufanye hivyo. Fedheha itakuwa ni kubwa zaidi. Mchukue twende naye.
Hivyo kwa nini unakuwa na akili za kijinga wewe? Ha? Kwa nini unakuwa na akili za kijinga? Kile ulichokuwa unakifanya ni kwenda kunidhalilisha na kunitukanisha. Ni mara ngapi nakwambia ujiheshimu?
Kwa hiyo mimi stare yangu mimi nakudhalilisha wewe. Eh?
Yaani nakwambia siku zako zinahesabika. Una muda mchache sana nitaanza kukubutua, nitakubutua. Hey, yani tena
Mbona unamkemea shemeji? Kafanya nini tena?
sio mwanamke mpumbavu huyu. Mchana saizi jua kali lote mke wa mtu namkuta barabarani anacheza ngoma.
Sasa maswala hayo mtu si ndio? Jamani, unataka umwachie mtu kile afanye anachokipenda? Eh? Haki za binadamu akikusikia kaka, umefungwa.
Na unazungumza nini? Ha? Nilitegemea utakuwa na support juu ya hili, unaongea upumbavu na wewe.
Shemeji, na wewe unakosea. Kwenye hili lazima nikulaumu. Unatoka wewe mke wa mtu, sawa, unatoka unaenda sehemu, unashindwa kunichukua hata na mimi. Tukaenda wote tukashereheka kwenye ngoma moja. Eh? Tunakosa kushereheka wote pamoja.
Anafanya makosa, anafanya makosa. Ulikuwa unacheza ngoma gani huko? Mimi mwenyewe nimemisi mdundiko. Hebu kama ni mdundiko basi hebu jaribu kuonyesha hata vipande viwili vitatu hivi. Alafu basi, hebu mwaya mwaya.
Yaani kwa mnataka kuniambia kwamba hapa ni nazungumza na mataira. Ha? Si na hasara.
Ngoma gani ulikuwa unacheza? Cha Uruguay. Cha Uruguay. Kama ukitaka upepo panda bajaji mwanangu, atakukuta hapo. Nyamaza kimya. Huo! Umeme umerejea.
Toka hapa.
Akikuuliza huko mwambie sijapiga kelele mimi.
Mara ngapi nakukataza kufanya mambo ya kijinga wewe? Ona sasa. Eh? Nchi nzima inajua kwamba mke wa waziri ni mjinga na kichaa ambaye hana akili.
Sasa baby, mimi kosa langu nini? Kutoka kwenye gazeti mimi na wewe au?
Kwa hiyo unaona hiki ulichokifanya ni kitu sahihi. Eh? Tena naongea na wewe una smile, unacheka kabisa. Bwana, mimi nasema hivi, huu ujinga sitaki uendelee. No, no. Takuja nikubamize mimi, unajua Doto.
Nipige kwanza, nishazoea kupigwa. Ukishachoka utaniacha. Kwanza siku nyingi sijapigwa na mwamu ya makofi, nipige ukishachoka utaacha. Kwanza nishazoea kupigwa.
Bwana, nasema hivi. Humu ndani utakuwa na option mbili tu. Ubaki kama mke wangu na uishi ninavyotaka mimi, au uondoke nyumbani kwangu.
Sasa mimi niondoke, mimi kosa langu nini jamani? Kwenda kucheza kigodoro?
Kuhusu kosa utajua mwenyewe. Sina haja kukuambia mara mbili. Ila option hizo, ondoka au baki. Kama unataka kuishi na mimi ishi, jue kwamba unaishi na mtu anayejiheshimu na mtu anaheshimiwa na watu. Pumbavu.
Ah, tusichoshane bwana na wewe. Kila siku kila siku kelele tu, hatuna hata amani. Ah. Mwenyewe nimechoka kukaa peke yangu mundani kama mlinzi. Wewe unaenda huko unazurura, unarudi usiku.
Sijui kama unanielewa vizuri ndugu yangu. Unajua watu wengi wanaamini kwamba ukiwa na wadhifa basi lazima na maisha yako yatakuwa ni mazuri. Maisha yanafurahisha sana. Hata mimi mwanzo nilijua kwamba nikipata madaraka maisha yangu yatakuwa mazuri kwa sababu nitakuwa na mshahara mzuri. Lakini imekuwa ni tofauti mno. Nimekuja kugundua ni kama mtu ambaye nimejitwika jiko lenye moto kichwani kwangu.
Kila mtu anatamani kuwa kama wewe boss. Unajua.
Ndugu yangu, Waswahili wanasema utamu wa ngoma uingie uicheze. Hapa nilipo sidhani kama natamani madaraka tena.
Kivipi boss?
Na sio kwamba hao madaraka ndio tatizo, ila wale wanaokuzunguka, wanaonizunguka mimi wananifanya nione madaraka ni magumu mno. Na afadhali ingekuwa basi wanaofanya haya ni watu baki. Hapana, ni watu wangu wa karibu kabisa, ndugu, familia, ndio inanifanya mimi nakuwa na vikwazo vya hali ya juu. Ukiwa kwenye uongozi, kila mtu anafikiria wewe ni solution ya tatizo lake. Kila mmoja, hata mengine ambayo ya kipuuzi pia anafikiria wewe utamsaidia kuyatatua, kitu ambacho sio sawa. Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Mimi mara mia natamani ningekuwa dereva kama wewe ndugu yangu.
Acha masiara boss.
Kweli nakwambia, mimi nakujua, naishi na wewe kila siku, naona huna stress za ajabu, huna bugdha, huna kero, eh? Maisha yako yanakuwa yanakwenda taratibu, yanakwenda vizuri, lakini mimi nikiamka kuanzia asubuhi mpaka usiku kichwa changu kinawaka moto tu.
Najua hata mimi natamani ningekuwa kama wewe.
Ndugu yangu, wala usifikirie hivyo, baki kuwa kama wewe. Mimi binafsi ni vile ni mwanaume, challenge za maisha, kwa hiyo naamini ipo siku nitayashinda, lakini hapana, baki kuwa kama ulivyo. Anyways, naomba nipeleke ofisi za waziri mkuu, ila tutapitia Shell, si unaona mafuta.
Sawa boss. Ah, okay. Boss, Bosi. Bosi. Samahani, naona kama muda umeenda sana. Kwa hiyo kama bado upo, naomba mimi nitoke nje nikatafute chakula.
Usijali, mimi nipo bado napumzika. Unaweza kwenda kutafuta chakula, haina tatizo. Kishuka hapo chini restaurant, agiza unachotaka then nitalipa mimi hiyo bill.
Oh, asante sana bosi.
Ila Richard,
Naam.
sidhani kama kuna haja wewe kuendelea kunisubiri. Mimi sidhani kama nitarudi nyumbani leo. Najisikia tu kubaki hapa nipumzike, nifikirie mambo yangu mengi. Kwa hiyo wewe unaweza kwenda, halina tatizo, mimi niko sawa.
Lakini bosi, mimi nadhani hilo halina shaka. Wacha mimi niende nikale na kusubiri utakapokuwa sawa, tutaondoka tu pamoja.
Hapana. Wewe nenda tukapumzike, nenda ukale, kisha nenda nyumbani. Ila tu ukumbuke kunifuata kesho mapema asubuhi.
Sawa bosi.
Usiku mwema.
Asante sana.
Waziri we, naona ndo narudi tena. Na unajua kuutumia uheshimiwa wako vizuri. Haya, ulikolala wapi mwenzetu leo?
Ofisini.
Yaani huyu rais huyu kukupa wewe uwaziri, nafikiri hakufikiria vizuri. Tena mimi ndo amenikosea zaidi. Tangu umepata uheshimiwa mpaka nyumba yako unasahau pa kulala, unalala ofisini tena eh? Baba.
Kwani hata nikirudi hapa nyumbani kuna kipi nakifuata labda? Kero au?
Kwa hiyo mimi leo nimekuwa kero kwako, si ndio? Asante kwa kunijuza baba, nilikuwa sijui.
Tena kero kubwa mno kuliko unavyofikiria.
Eh? Naomba unisikilize, kama mimi kero kwako, naomba talaka yangu baba, nizipeleke huko kero zangu mbele ya safari.
Hem, niache.
Nimekufikisha babu na ushakolea. Toa talaka uone kama hujafa na ugonjwa wa moyo, na uwaziri utamwachia na mchezo. Talaka utatoa wewe. Ushafika kwa mzalamo babu.
Mimi sidhani wewe kama kichwa chako kiko sawa. Hivi mpaka ufanye mambo ya ajabu uonekane kwamba wewe ni mpumbavu. Kwa nini unapenda kufanya mambo haya?
Yaani mimi mwenyewe unanichosha. Hupendi kuuliza. Kila siku wewe unafoka tu, umekuwa mtu wa kufoka jamani. Ah.
Sasa kilichokufanya wewe uende kugonga gari ya watu ni nini?
Hilo ndo swali ambalo mimi muda mrefu nilikuwa nasubiri uniulize. Yule kaka mimi nampigia honi ili apite, yeye anaendelea kuongea na mwenzie. Mimi nikaona nimgonge ili nimfundishe adabu.
Kwa hiyo kama ungemsubiri labda akamaliza mambo yake wewe ukapita, ungepungukiwa kitu gani?
Hivi mtu kasimama barabarani kabisa anaongea, ingekuwa ungefanyaje?
Unaona sifa? Akili yako inavyokutuma kwamba ni sifa kufanya vitu kama hivyo. Sasa hili mimi naenda kulimaliza. Natengeneza gari ya watu namlipa mwenyewe. Ila next time ukifanya hiyo mess, jua hilo litakuwa ni la kwako. Na kama unafanya huo ujinga kwa kutumia kivuli kwamba sijui mke wa mheshimiwa, unatoka wapi sasa hizi?
Yaani nikwambie disco leo ilikuwa nzuri hatari.
Nakuuliza ulikuwa wapi? Usiongee na mimi kama unaongea na wapumbavu wenzako uliokuwa nao disco. Tafadhali niambie ulikuwa wapi?
Mwenzetu, kwani hujanisikia? Kweli umevurugwa. Nakwambia nimetoka disco. Niliona nitoe vurugu zangu nyumbani nizipeleke huko disco.
Saa 9 ya usiku, mke wa mtu Nyumbani umeondoka hujaaga. Then unarudi unaniongelesha azifu unaongea na mlevi.
Wewe unataka kunichekesha. Ningekwambia najua ningekusumbua tu. Ndio maana nikaamua nitoke nitoe kero zangu. Maana watu wengine tukionekana pia ni kero tosha. Sawa babangu?
Hivyo ana matatizo gani lakini? Kwa nini kila kitu kwako wewe basi kinakuwa in a negative way? Hata siku moja huwezi kuthink positive.
Naomba usikilize baba, ishi hapo hapo. Saizi usiku nahitaji nipumzike. Niache nikaoge, usitumie nguvu nyingi, zingine bakisha kwa ajili ya kesho kwenda kujenga taifa kesho kazini. Sawa baba eh?
Wewe, mtoe bwege, mtoe bwege bwana, usisumbue kichwa changu mimi, sasa fanya mjanja huyo. Mwambie atoke. Mwambie atoke bwege, toka. Mtoe yule bwege, mtoe.
Mwemwe, awe, weka panga lako kwanza chini.
Mtoe kwanza yule bwege anafanya mjanja.
Weka kwanza panga lako chini bwana wewe, unisikilize Pascal, weka panga lako chini kwanza. Unakuja hapa unapiga piga kelele kwa watu, weka panga lako chini. Ah, kitu gani?
Mtoe bwege, chukua mke wangu bwana. Chukua mke wangu anakimbia kwao.
Nisikilize kwa makini, wacha bwana kupiga kelele bwana, watu wamepumzika.
Siwezi kuacha kupiga kelele.
We, nitakupiga kichwa.
Inaniuma.
Nitakupiga kichwa ujue kaa utulie nyumbani, mheshimiwa amepumzika hapa.
Nasemaje? Mimi siwezi kuondoka mpaka mtoe bwege, nafahamu watu wake za watu.
Nyumbani kwa watu bwana, acha kupiga makelele bwana. Unaona?
Kuna nini? Ha?
Mtoe bwege bwana, kachukua mke wangu bwana, mdogo wake chukua mboga afa ananyanyasa ndio anakimbilia huku manake nini?
Kama utatumia jazba huwezi kufanikiwa. Hem, taratibu tuongee, tutafute suluhisho, sawa?
Mimi sitaki suluhisho hapa.
Sasa kama hutaki suluhisho sijui nikusaidieje. Umekuja nyumbani kwangu, unafanya fujo, unapiga makelele, eh? Nakwambia tuzungumze, tuelewane, unaambia hutaki suluhisho. Sasa sikiza nikwambie bwana, hapa nyumbani kwangu uondoke. Sawa? Kwanza nitaita mapolisi uje ukamate, umekuja na silaha nyumbani kwangu kwa lengo la kumdhuru mheshimiwa. Ujue hilo ni kosa kubwa. Kwa naomba uondoke sasa hivi, kwa sababu naongea na wewe kistaarabu, suluhu huitaki, hutaki tuzungumze vizuri, unaleta kibesi. Naomba uondoke kabla sijaita askari.
Sawa, mimi naondoka lakini umwambie mdogo wako huyo ana kiona na mimi akimbia kama kibaka kaona defender. Lazima namtoa kichwa.
Kwenda.
Namtoa kichwa ushasema.
Kwenda uke, mlole.
Namtoa kichwa.
Toka wewe leo, we, litu kama mlimachi hengwe. Uke, ukai yako kabui ile.
Njoo tuzungumze. Kiukweli nimechoshwa na tabia zako. Mara uchukue wake za watu, mara unywe pombe ulipi. Eh? Hivi vituko mpaka lini lakini? Kwa nini unikoseshe raha nyumbani kwangu? Kwa nini? Alafu unachokitengeneza ni kunifanya mimi nionekane mbaya kwenye jamii, wakati mimi siko hivyo. Sasa bwana, next time ukiyakoroga hapo usikimbilie hapa bwana. Naomba malizana nao huko huko huku, usije kabisa, usije kama unijui vile.
Sasa
Tena akileta mambo yake ajabu hapo usifungue geti kuja kuniita mimi.
Usiwe na shaka mheshimiwa, hakuna shaka.
lakini sasa hapo mimi utakuwa unanishtumu bure tu. Kwa sababu mwisho wa siku huyo mwanamke mwenyewe hana picha ya mumewe usoni, yani sio kwamba kabandikwa. Kosa sio la kwangu, kosa la yule aliyefuatwa. Nimemfuata, nimemuuliza, una mtu? Kaniambia sina baba. Una mtoto? Sina, mie bado kijana mdogo. Nikamwambia basi nitakustiri. Na mimi kweli nikaona bora nimstiri, kwa hiyo nimemchukua. Ndio maana nikawa narekebisha mambo.
Unajitetea una lolote. Kwa nafikiri mimi sikujui? Eh? Na kujua vizuri kuliko mtu yoyote. Na hayo anaosema yote ni ya kweli. Sasa bwana, hapa kwangu hiyo mwanzo na mwisho. Sipendi kuja kuonekana mbaya wala kunichafulia jina langu. Tafadhali naomba, sipendi. Mimi sio mtu wa kutoka nyumbani kwangu ndani na kuja kubishana na watu magetini. Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuhakikisha wananchi wangu wanaishi maisha mazuri wanayostahili. Basi. Pumbavu wewe, vipi bwana?
Mtu wenyewe bado hata hivyo alikuwa ananikimbiza kimya kimya. Hilo kosa jamani, ananifukuzaje mimi kimya kimya? Anakosa kuomba hata msaada kwa watu. Kwa sababu atakuja wengine atanitetea, atakuja mwingine hivi. Yeye anakomaa tu, ananikimbiza mwenyewe. Lengo lake lilikuwa kama sio kuniua nini. Ah. Mimi mtu huyo mwanamke wenyewe akijilegeza, mimi naendelea kula mambo.
Awe naye umezidi naye ndugu yangu naye.
Ah.
Bwana kila uchione ile gabu, uchione ke gabu. Atakuja kukua yule.
Ah.
Eh. Ah, yule angetoa roho yako leo. Yule, ah, yule utaniana. Kuna mtu alikuja na hasira kaa yule.
Nimeona.
Hasira alikuwa nayo kiukweli.
I see, I see. I see very much.
Nimeshakwambia mimi nina kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo huo muda unaotaka mimi nikae na wewe siwezi. Tafadhali naomba niache.
Kwa hiyo ina maana wewe uko busy sana. Huna muda hata wa kukaa na mimi hata siku moja tu, eh?
Hiyo ndio maana ya kuwa kiongozi, Doto. Kitu gani uelewi? Unataka tutizamane tu sura kama mambuzi humu ndani?
Wewe si uko busy. Sasa naomba unisikilize. Siku ukija kunikuta na mimi niko busy na mtu humu ndani, usishangae. Na wala tusilaumiane. Nakwambia kabisa mapema.
Mmesemaje? Ina maana unataka kunicheat? Sinakuuliza wewe Doto. Nikukute, nimkute au nisikie kokote pale kuhusu huyo mpuuzi, alafu uone nitakufanya nini.
Wewe si uko busy na wananchi wako na mimi nishachoka.
Hivi wewe nilikutuma ufuatilie nini na umeniletea ujinga gani? Wewe umesoma ama umenunua vyeti?
Lakini mheshimiwa, ndivyo ulivyoniagiza.
Siwezi kukuagiza ufanye ujinga kama huu. Unataka kuniharibia kazi? Ha? Nakuuliza, unataka kuniharibia kazi? Sasa kama umetumwa uniharibie kazi, mwambie aliyekutuma kwamba hiki ninachokifanya hapa nimekisomea na wananchi walinichagua wao kwa mapenzi yao. Toka ofisini kwangu. Toka!
Samahani mheshimiwa, kuna tatizo?
Richard, naanza kuona dalili za mimi kupoteza nafasi yangu. Naona mambo yote yamekuwa yakinielemea kwa sasa. Kila mara mambo yanakuwa yanaenda vibaya.
Mheshimiwa, mimi nadhani kinachotakiwa ni utulivu. Kwa sababu kila jambo ambalo linatokea katika maisha huwa linakuwa na sababu zake.
Lakini kwangu mbona iko tofauti sana. Yaani tangia kupata hii nafasi, kupata hiki cheo, imekuwa ni kama fimbo inayotumika kunipigia mimi mwenyewe. Hata sijui nifanye nini.
Hapana. Unajua mheshimiwa, ni kwamba umebadilisha mfumo tu wa maisha yako kutokana na hiki cheo ambacho unacho hivi sasa.
Hebu nishauri labda. Kitu gani mimi nifanye? Kwa sababu mimi binafsi nimechoka kufikiria.
Kwa nini ujue kwa pressure ambazo zinasababishwa na watu wengine? Mimi nadhani cha msingi wewe ungekaa ukafurahia uongozi wako wa cheo chako ulichonacho, ukafurahia ujana wako. Hayo mambo mengine achana nayo.
Najiona kabisa kwamba nimebadilika. Nahisi ni kama mtu ambaye nimechanganyikiwa, kwa sababu hata Maua nimemfokea kwa kitu kidogo sana.
Lakini kuhusu Maua, mheshimiwa, mimi nadhani unaweza ukazungumza naye na atakuelewa tu. Haiwezi kuwa na shaka.
Mwanamke wewe, asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu, shoga yangu vipi?
Umeona mumeo?
Yaani huu ndo ujinga anaofanya kumbe. Na mpaka huko kwa ofisini kwake
Subiri Doto, shoga yangu. Yule si mumeo, atarudi nyumbani mtayaongea.
Hey, wewe sio kirahisi hivyo unavyofikiria wewe.
Doto, sio vizuri kumfuata mmeo ofisini.
Pili, naomba unisikilize. Kwanza mimi yani mtu akisha nivuruga kidogo, yani sijui hata ninakuwaje. Nawashwa, yani natamani kuongea mpaka asubuhi, ila namsubiri kwa ajili yako hapa akirudi naye. Naomba uniambie huu pumbavu ndo kufanya uchelewe kurudi nyumbani, si ndio? Naomba uniambie ushalala mara ngapi na usha ngudo wako?
Mke wangu, huu ni uongo mtupu. Huyo dada mwenyewe ambaye anasemekana humu ndani kwenye haya magazeti, huyu dada ni dada wa Wizara ya Kilimo, sawa? Na sisi tulikuwa kwenye maongezi tu. Sasa kama hutoniamini mimi na kuangalia haya magazeti ya udaku anachoandika, hatuwezi kuelewana. Huu ni uongo mtupu, wanataka kunichafua tu.
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu. Unafikiri naweza kukuelewa? Siwezi kukuelewa. Ni dada Fulie. Ilikuwaje mpaka mkapiga picha hivyo?
Mimi nilikuwa na wenzangu, tulikuwa kwenye kikao. Daudi alikuwepo, Richard mwenyewe alikuwepo, Sasa huyu amejaribu kupiga picha ambayo ya utata ili yote mtu kuniharibia mimi, lakini hakuna ukweli wowote. Usipende kabisa kuamini haya magazeti ya udaku, mke wangu, na kuomba.
Naomba unisikilize. Hilo jina la mwandishi nimeshalijua. Na huyo mwandishi ndo atakayeniambia mimi ukweli wote. Tusitake kuuana na ugonjwa wa moyo bwana wewe.
Sasa kama wewe utaenda kumfuata mwandishi, jua ndo utaharibu kila kitu. Niachie mimi, najua jinsi ya kudili nao.
Kama unataka kudili nao, udili nao leo. La, haiwezekani. Nitakachokifanya Mungu anajua. Hey, yani ili si limeandika gazeti moja, Asaidi ataandika magazeti yote.
Rĩtwa rĩa Ngai wa Gĩkũyũ nĩ rĩtheru na ma ona nĩ rĩamũre. Nĩerire Gĩkũyũ oige rĩtikanagwetwo nĩ andũ mena itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Gĩkũyũ matiathaithĩkire.